Wakaazi wa kaunti ya Taita Taveta walijitokeza kwa wingi ili kupokea vipimo pamoja na mafunzo ya bure kuhusu ishara na dalili za saratani ya ubongo. David Kasembeli ana taarifa zaidi.
Kufuatia wiki ya kimataifa ya uhamasishaji wa saratani ya ubongo, chama cha uvimbe wa ubongo nchini Kenya almaarufu Brain Tumor Awareness kilizuru kaunti hiyo ili kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo kufuatia ongezeko la watu wanaougua ugonjwa huo kushuhudiwa katika kaunti hiyo. Kulingana na madaktari hao, uhamasishaji huo unalenga kutoa mafunzo na kuwasaidia watu kubaini mapema ikiwa wana saratani ya ubongo ili kuweza kudhibiti mapema.
So that somebody doesn't come with advanced tumor in which outcomes are very poor. But when you come early, then you are able to get treated, we are able to diagnose them in good time, and the outcomes are going to be very good. So today we have a group of 7 or so doctors with the partnership with the management of the Taita Taveta County, and we are going to see them today right here.
Mmoja kati ya waliopona kutokana na ugonjwa huo wa saratani ya ubongo alisema kuwa ni vyema watu wajitokeze na kupima na kuhimiza watu wakome kueneza propaganda za uongo kuhusu ugonjwa huo wa saratani.
Na nataka kuwatia moyo wenzangu wenye kesi kama hizo. Usifikiri ni uchawi. Juu mimi hata nilifuatwa nikaambiwa kabisa hii kitu kwa nini imerudi tena? Angalia vizuri, huu ni uchawi, hii ni kitu mnachezewa na nyinyi hamwangalii, mnachezewa mchezo na nyinyi hamwangalii. So usipokuwa careful utazunguka ukitafuta nani amekuroga, ukifikiri ni uchawi. Lakini tulielezewa vizuri na tunajua kabisa si uchawi. Mimi nimetegemea Mungu na nimetegemea madaktari. So kile daktari ameniambia ndio ninafuata.
Waliopatikana wakiwa na dalili za ugonjwa huo walipewa rufaa mara moja na kuelekezwa katika hospitali ya rufaa ya Moi huko Voi kwa uchunguzi pamoja na matibabu. Madaktari aidha walisema kuwa wataendeleza uhamasishaji huyo kwa muda zaidi na hata kuelekeza katika kaunti tatu jirani.
Any clinician who is attending to a patient can be able to screen out and say this could be a brain tumor, let us image the patient. And when they do so, or when the diagnosis is not confirmed, they know where to refer the patients, where are the neurosurgeons. And in line with that, we are conducting CMEs or continuous medical education. Tomorrow here at the Moi Referral Hospital, we are going to do one CME in the afternoon, where we will sit down with all the health workers and give them clinical information on how to identify these tumors early. On Friday, we will have another CME at the Taveta Sub-County Hospital, again with the health workers who are there. We have materials for them. And on Saturday, we will be at Wesu Sub-County Hospital, where there will also be another CME.
David Kasembeli, LookUpTV, Nairobi.
Taarifa safi sana kutoka kwa David Kasembeli. Kampuni ya dawa ya Pfizer na BioNTech imetangaza